Vipi?
Poa poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida brother.
Unaongeleaje ushindi wa goli 4, lakini pia John Raphael Bocco amerejea katika kitabu cha magoli, ameshinda hat-trick.
Ni ushindi mzuri tulikuwa tunautarajia kwa sababu kikosi chetu ni kipana, kikosi kinaeleweka. Tulia tu. Kikosi kizuri, kikosi kipana, kocha mzuri, wachezaji wazuri.
Ndio.
Usefu nini ushindi kwa leo tuliutarajia kwa sababu tulimuingiza mtu anaitwa John Raphael Bocco, anaeleweka. Toka akiwa timu fulani huko alikuwa anafunga. Tumemwita hapa akaja, kazi yake ni hii. Kufanyaje? Kufanyaje? Kufunga hat-trick.
Bana, Chama mmoja ni sawa na wachezaji wangapi wa hapa nchini?
Wapi sasa naongelea? Wapi?
Wachezaji wangapi wa watani?
Wote.
Chama mmoja ni sawa sana wachezaji wangapi wa mtani?
Mayele 20 na ng'ombe 19 wa Mayele. Mayele 20 na ng'ombe 19 Mayele.
Leo Chama amerudi ndani ya kikosi, nini ambacho unaweza kumwambia?
Sio amerudi, Chama yuko kwenye kikosi tangu muda mrefu sana.
Leo amerudi lakini ametoa assist kwa John Raphael Bocco.
Sema wapuzi. Nadhani mmeona wenyewe shughuli. Mmeona shughuli yenyewe ilivyokuwa leo.
Unaambia nini sasa ambao wanakaa tayari kuweza kukutana na Simba katika michezo ya ligi?
Tunaambia nini tena? Wala watoroke ligi. Watoroke ligi. Torokeni ligi. Mnasema sana lakini saizi ni kutoroka ligi. Wewe ukiona kutana na Simba tu kimbia. Kimbia kabisa. Maana oye!
Kinachowafanya mnatamba mnaringa ni nini wana Simba?
Mayele kapiga hat-trick juzi, leo John Raphael Bocco kapiga hat-trick. Kibwana Shomari amefunga, leo Shomari Kapombe amefunga. Kwa tumelipa mapigo.
Kwa hiyo
Hatujaruhusu goli.
Kuna wakati mashabiki mlikuwa mnamlaumu sana Bocco kwamba amekuwa mtu mzima kazeeka, achana na soka. Leo mnamshangilia kwa nini?
Unajua unapokuwa unakosolewa ndio wakati mzuri wa wewe kujifunza. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunamkosoa mchezaji, maana tumemleta pale kwenye klabu yetu ili atupatie magoli. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo yeye pia amejifunza, ndio maana leo katupia hat-trick.
Kwa hiyo mnamwambiaje? Mlikuwa mnasema kwamba achana na soka, sasa hivi mnamwambiaje?
Umri wake pia umeenda. Kwa hiyo haya ni matunda ya mwishoni mwishoni anatupatia. Mwisho wa siku atakuja pale kama kocha tena Simba Sports Club.
Unazungumzaje kwa Mgunda ambaye amemwamini, amemwanzisha katika mchezo huu?
Yule Mgunda ana akili, yule ni kocha mtu mzima, baba yetu. Piga kelele kwa Mgunda. Kwa hiyo yule jamaa hafanyi kazi kijinga kijinga, yule ni kocha, ndio maana akawekwa pale kumpa nafasi Bocco. Leo hii Bocco amepiga hat-trick. Kwa hiyo kama singemweka ingekuwaje?
Kwa hiyo tunaweza kusema Simba kama Man City, mna Guardiola, mna Haaland.
Hiyo Man City ni Man City ya huko. Sawa, sisi tuna Simba yetu. Hatuwezi tukaipride Man City na gari tuna Simba. Sisi tunaishabikia Simba na tunatoa sifa kwa Simba.
Tunaweza kuiona timu yoyote ikizuia Simba?
Labda kama kuizuia, izuie kwenye tendo lingine, lakini sio kwenye tendo la mpira. Sio kwenye tendo la
Kwa hiyo kichapo cha Azam akijirudi tena.
Kichapo cha Azam, Azam alitufunga bahati mbaya tu. Ni kama vile mtu unakula makande ushibe, lakini kesho yako unaenda kuharisha.
Lakini wapinzani wenu hawajapoteza mchezo wote.
Wale ni wapinzani hawajapoteza. Subiri siku wapoteze uone.
Unbeaten nyingi.
Unbeaten ni wapi?
Za mchongo.
Au unbeaten ni zipi kwanza? Kwanza hiyo wao wanahesabu unbeaten ni zipi?
Hizo za kusaidiwa
Mwana akafungwa na Al Hilal pale, unbeaten inatoka wapi?
hizo za kusaidiwa hizo.
Yule kashafungwa. Unaona? Wewe sema hivi, unasikia? Acha kila mtu acheze mechi zake, kila mtu ashinde kwake. Alafu tutajua bingwa ni nani.
Hizo kwanza unbeaten hizo
Anaelekea kutengeneza unbeaten ya dunia kwa sababu Arsenal wana unbeaten 49.
ya dunia gani?
Hiyo dunia kwenye Atlas.
Yeye na 47. Mnasemaje? Pengine mnaweza kuwapongeza tu mpinzani wenu.
Hizo ligi hiyo sio ya Tanzania, hiyo
Dunia kwenye Atlas. Dunia kwenye Atlas, lakini sio dunia hii ya Simba.
sio ya Tanzania na Simba na Yanga.
Mechi inayokuja mnacheza na Mbeya City pale mkoani Mbeya. Mnaondoka kabisa Dar es Salaam na kwenda sasa safari za kwenda Mbeya.
Hapa
Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa mashabiki wa Mbeya City, lakini pia mashabiki wa Simba ambao wako mkoani Mbeya?
tunawaambia kwamba tunakuja hapa tunapotoka sasa hivi tunakwenda kufua nguo zetu safi za kushabikia Simba. Kwa hiyo tunakwenda kule kule.
Nini ambacho wategemee?
Tunategemea ushindi mechi zote za kule. Tunapiga mtu. Tunapiga kule, afu na zile nani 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 tunakula pia.
Hizo hebu kwanza subiri kwanza, subiri kidogo. Subiri kidogo. Katibu nataka niongee. Chawa yuko wapi? Chawa Katibu nataka niongee hapa.
Nataka
Umesikia? Hizo ni biteni zao za mchongo hizo, umenielewa? Kwanza jambo la kwanza mtu anakuambia kwamba wenye Azizi wafanya nini? Wanacheza. Umeelewa? Wanacheza. Kwamba kashajua kwamba lazima wapewe. Umenielewa? Simba tulishatoka huko miaka mingi sana. Yaani mimi nimeweza kujua soka ya Tanzania, nimeweza kulishabikia, nimeweza kushabikia Simba. Enzi za Brakashani nishatoka, tushatoka siku nyingi, umeelewa? Sana.
Ukiwa na unbeaten ngapi wakati unashabikia?
Sasa hivi tu. Enzi siwezi kuhesabu, yani siwezi Kumbuka kwa sasa hivi.